DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo ready ku drop na story zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Au sio? Story ya kwanza leo hii kutoka kiwanda cha Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kuna jamaa anaitwa Quick Rocka, au sio? Ni producer lakini pia ni mmiliki wa studio za Switch Records. Lakini by the way, sasa hivi mwaka huu 2019 Switch ama Switch Baba amejiingiza kwenye movie, yani mambo ya movie, filamu, pamoja na tulikaa na Switcher tukapiga naye story mbili tatu kupitia Dozen Selection, lakini right now kupitia DsInTheMorning Quick Rocka amekuja kunyosha maelezo kwamba ni nani ambaye anaamini kwamba ni king wa trap hapa nchini Tanzania, au sio? Kulikuwa kuna ubishani kati ya watu wawili, Chin Bees pamoja na Country Boy. Country Boy akijiita ndo king wa trap, lakini pia Chin Bees akasema Country Boy anaweza kuwa ni father of trap ndani ya King Empire, au sio?
As in trapper, ujue Country Boy ametoka nyuma sana na muziki, new school music, yeah? Inavyo evolve naye ana evolve ndani yake. Kwa hiyo I can tell kwamba Country ni mtu ambaye amebadilika kutokana na mazingira kuanzia mziki unaanza. Ukifuatilia miaka 2010, 11, nimeshafanya naye Country nyimbo yake ya kwanza Money Power Respect. Ile uchanaji wake ule wa kwanza paka sasa hivi, yani kwamba ana evolve, anabadilika na style na generation inavyoenda. So I count him as one of my best because I've seen him changing. Unajua kutoka sehemu moja kuja mpaka sasa hivi he's big, he's doing what he's doing, ana inspire vijana madogo na vitu kama hizo. He's been consistent, hakuchoka, aliamini katika kitu anachofanya. So I believe in him.
Story ya pili leo kupitia DsInTheMorning tumekaa na mtu mzima Linex, lakini Linex ametushangaza jambo moja. Amesema ile tabia wasanii wa Bongo Flava kutembea na mademu wengi ni kweli. Naye mwenyewe amesema si kila demu ambaye anakuwa naye muda wote ni kwa sababu tu ya kuingia kwenye mahusiano na yeye, lakini wengine ni anawatumia alafu anatembea zake, au sio? Na amekuwa shahidi wa mambo haya kwa watu wengi sana, na amesema most of time wasanii wanalala na wanawake wengi sana.
Mzee wangu. Unajua watu wanachukulia, unajua dunia imechange yani. Nowadays ifike point kwamba watu wasispend time za watu. Usipoteze muda wa mtu. Mwambie mtu bwana, yo, me I'm just here for sex, only sex. Yeah. Kwa sababu I'm not ready for relationship. Au vipi bwana? What, yes, kibingwa kabisa inabidi iwe hivyo, umeelewa? Kwa sababu maisha yako live. Yes, hakuna haja ya kupoteza muda wa mtu. Unapoteza time ya mtoto wa mtu nini, najua labda una mitikasi naye, kumbe shida yako ilikuwa ni sex, only sex.
Kwa hiyo tuseme Linex anakuwaga wazi bana, bibie mimi nimekuelewa kwa sababu ya sex, upite hivi.
Hauwezi kumwambia apite hivi. Kuna jinsi ya kumwelekeza, you treat her, unatakiwa mtreat vizuri ili aweze kukubali kwamba huwezi kumwambia bwana itabidi tukimaliza huu upite hivi. Ah, mzee wangu. No, unatakiwa uwe na lugha nzuri, lakini pamoja na kuwa na lugha nzuri ni kwamba asiwe adui yako after kitu.
Story nyingine kubwa kutoka kule nchini Marekani ni kwamba tangu kifo cha Nipsey Hussle kitokee, bado movement nyingi sana kuhusiana na Nipsey Hussle pamoja na story around the world wakiwa wanazungumza kuhusiana na Nipsey Hussle, au sio? Sasa nataka nikuambie ule msemo kwamba the marathon continues umekuwa sasa hivi, hasa baada ya kifo cha Nipsey Hussle. Sasa imeonekana kundi la Crips linataka kupiga pesa kupitia msemo huo. Mtandao wa XXL umeweka wazi kwamba Crips wamefungua faili la kupata alama za kibiashara ni trademark, ambao wamepanga kufanya program kadhaa za vijana na matamasha pamoja na kuzuia uhalifu wa makundi ili tu kuendelea kumwenzi mtu mzima Nipsey Hussle. Nikusanue kwamba sasa hivi mtu kama The Game, T.I. pamoja na rappers wengine kule nchini Marekani wameamua kuvaa maisha ya Nipsey Hussle kabisa, huku The Game akiwa ni mmoja wa rapper ambaye ana tattoo kubwa zaidi ya Nipsey Hussle kwenye kifua chake, lakini amebadilisha pia plate numbers za magari yake yote na kuandika RIP Nipsey Hussle. Hiyo ni moja kati ya story kubwa nyingine kutoka kule nchini Marekani. So kibongobongo nitakuja kukusanua tena kuhusiana na updates za Marathon Continues. Washikaji wangu wote ambao wanapenda tattoo, yani zile fashion, kujichora na kuweka alama kwenye mwili wao, Kuna ishu moja kubwa sana. Kendrick Lamar ni moja kati ya rapper ambao alijiingiza pia kwenye ishu za uchoraji wa tattoo, lakini anaonekana sasa hivi kama anajutia swala hilo. So Kendrick Lamar amerudi tena kwenye ulimwengu wa tattoo na ameamua kuzikoleza tattoo zake zikiwa zina historia kubwa sana, akiwa amezipanga zikiwa zina maana kuanzia msoto ambao aliupitia mpaka kufika juu kabisa. Kuziona tattoo hizo za Kendrick Lamar sasa hivi itakuwa ni jambo gumu sana kwa sababu ameweka wino mkubwa, lakini kuna wataalamu wa mambo wanakuambia inawezekana ni maandalizi ya kutaka kuzifuta kabisa tattoo hizo, na anajutia bwana Kendrick Lamar kuchora tattoo kwenye mkono wake. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.